Uzuri wa sura yako heavy ma, menifanya kupe taji la Afrika. Nimejikaza nisiseme na sinsuma, minakonda nawe naposikia jina lako hoi, natamani nikufuate ulipo ma, huwasili silali na sinsuma.
Moja kati ya vitu vya kujivunia katika game la Bongo Flava ni uwepo wa wakongwe. Hapa nipo na mmoja kati ya wakongwe ambao sasa hivi ngoma zao zikipigwa sehemu yoyote zile lazima kichwa kiumie na kusema ah, bana hii bado ipo pia inawika. MB Dog, mambo vipi?
Bwana poa sana.
Kama kawa bro.
Alhamdulillahi rabbil alamina.
Tunamshukuru Mungu mambo yanaenda.
Mungu ni mwingi wa rehema na mwenye kurehemu ambaye ni mlezi wa viumbe vyote.
Sawa. Umekuwa kimya kwa muda mrefu sana, nini? Maanake wanasema wenyewe kimya kingi ujue kina mengi. Na sasa hivi hapa nimebahatika kukutana na wewe na nahisi kuna kitu ambacho kitakuja ni kizuri kutoka kwa MB Dog.
Bwana, matarajio yangu ni hayo, na ndio maana wanasemaga sisi zetu dua, ila watu wategemee kitu kizuri, kwa sababu katika history sinaga vitu vibaya hivyo, ndio maana mpaka leo bado vinaishi. Kwa hiyo waamini kwamba kuna kitu kizuri chaja.
Hatari sana. Poa. Kipindi hicho chote ambacho ulikuwa umetulia, ulikuwa una rekodi ngoma, ulikuwa kuna mishe zingine ambazo ulikuwa unazifanya?
Mimi unajua pia ni mmoja mwajiriwa katika kampuni fulani ya QSG Mwonda. Unajua ni mchoraji mzuri sana wa ramani. Kwa nipo kule nilikuwa nafanya mishe zangu za hivyo hivyo kupata maisha mengine ya kuendelea kupata 100, 200, 300, maisha mengine yaendelee kwenda mbio, lakini pia muziki ni sehemu katika maisha yangu. Kwa hivyo ninapopataga wakati wa kupumzika, ujue lazima kuna jambo litakuwa linafanyika. Kwa hiyo kuna mawe ya kutosha, yani kwamba watu wajue kwamba mawe yapo, kwa sababu mawe yako katika maisha yani ambayo naishi kila siku. Kwa hiyo ukimya ulikopo na vitu vingi, maisha ya kawaida, maisha yangu ya mziki na maisha endelevu ya vitu vinginevyo, kwa sababu unajua ushakuwa baba, kuna vitu vingi unabidi upambane navyo na viko underground, sio rahisi kuonekana hivyo, ila watu wategemee kitu.
Sawa, mwaka huu au tunasubiria huu ukate kwanza?
Sina hakika sana, lakini mwaka huu nafikiri sitaki kama uishi. Inawezekana hata miezi hii kama kweli mazungumzo yatafika katika kilele kile ambacho tulikuwa tunakizungumza, kwa sababu mimi mdau kanicheki, bwana, mimi napenda kazi zako, nini ukimya wako bwana? Mimi nipo chini ya watu ambao wananisimamia katika kazi zangu, umeona bwana. Lakini kuna hiki na hiki na hiki na hiki, naambia hapana bwana, njoo bwana, njoo bwana, kwa sababu siku hizi zinaenda, we njoo tukae tuonane, leo kuna hiki na hiki, we tokea tu. Kwa hivyo nimekuja, lakini tumepanga meeting kubwa ambayo itafanyika, nafikiri ni Alhamis. Tutakapozungumza tukifikia kukoma, basi tutakaa kama hivi tena kuwajuza yani maudhui ya tuliofikia.
Kamba kilichokuwa kinapikwa sasa kimeiva.
Basi watu hapo watakaa tayari kwa ajili ya kula kile kilichoandaliwa.
Sawa sawa, game sasa hivi limebadilika ukilinganisha na zamani. Sasa hivi game kama limekuwa la moto sana. Yaani vijana wamechicharuka, na wewe ukiwa kati ya mmoja wa kongwe, siku zote tunasema ng'ombe azeeki maini, umejipanga vipi?
Yani lilipochacharuka limechacharuka kweli, kwa sababu mpaka wengine naona kama wanafanya sinema nyingine ambazo ni ngumu sana. Yani huko ndo lilipo, yani limechacharuka lakini ndo lilipoharibikia huko.
Sinema za gani hizo?
Sinema nyingine siuoni watu wanafanya vitu vya ajabu sana ambavyo havifanani. Ndio game ilipoleta vitu vingi hapo kwenye online, hapo kwenye zama hizi za kikokoto wanasemaga, zimeleta shida na ndo zinapotuchezesha hapo. Unajua mtandao sasa hivi umebeba vitu yani umebeba vitu vingi, alafu una nguvu kubwa sana katika tasnia zetu za sanaa yetu ya Tanzania na dunia nzima. Sasa hivyo ndo vitu ambavyo labda naweza kusema vina challenge katika akili yangu, lakini kama management inaweza kuitekea kitu kama hicho, basi sio ni mabadiliko yale, kwa sababu ile chaki niliyoishikaga kuipeleka kulia, hakuna mtu alishika kuipeleka kushoto, nikaona kwamba maandishi yamebadilika, ni yale yale tu vile vile ya.
Sawa sawa, umesema hapo game limechange sana hadi watu wanachacharuka na kufanya vitu vya ajabu katika mitandao ya kijamii. Vipi tumtegemee MB Dog ataweza kufanya kitu kama hicho ambacho umekisema au design kama uendani navyo?
Siendani navyo kabisa. Yaani mimi naamini kama watu watakaa kwa ajili ya kutengeneza vitu kama hivyo, watatumia muda sana kunipanga, maanake niko nje kabisa na mawazo haya. Unajua unaweza kumtia mtu kwenye sini lakini akawa hayupo kwenye ile sini, kwa hiyo utashoot hajafiti, utakuwa umeiangusha tu ile sini, itaonekana kabisa kwamba hapa tumemshoot huyu jamaa hajakuwepo. Lakini Kama sijajua watanipangaje ni kama nitaweza, lakini sipo katika mawazo. Mimi naamini kazi nzuri ikifanywa misingi mizuri naweza kufanya kitu kizuri.
Jipushi yenyewe. Sawa MB Dog. Kuna vijana gani sasa hivi ambao wanafanya kazi katika Bongo Flava unawatazama na kusema natamani vijana hawa kwa kuwa wanafanya kazi nzuri nikafanya nao collab?
Bwana, kiukweli katika vijana wanaofanya hakuna mjinga. Unajua kila unasemaga duniani hakuna mtu mjinga. Kila mtu ana mbinu na namna yake. Kama waliweza kufanya na walichonacho wakasikika, basi ndio ujanja wao. Pia wana sababu ya kuweza kufanya nao kitu. Ila nitapresent vizuri endapo nitapiga shuti moja likikaa vizuri. Alafu nitaangalia, bwana, hebu tucheze hii vitenesi pamoja nione wewe unatumiaga nyenzo gani kupiga hivi vitenesi tuone.
Sasa hivyo vitenesi hivyo utacheza na nani?
Ndo hao nitakaowafikiria kwa hiyo time ambayo.
Hebu nitajie wawili watatu. Usiniambie mpaka sasa hivi hujafikiria yani kuna kijana gani anaumiza.
Yaani wapo wengi, ila nataka niangalie upepo ambao nitauchukua kwa mashariki kwenda nao magharibi una uzito kiasi gani, alafu ndo hapo ndo nitapima bwana, hey, fulani njoo, hey, fulani njoo. Ila kwa sasa hivi na kazi kama mbili tatu nategemea kufanya na watu ambao nilifanya nao zamani kama Blue, kuna ngoma ambayo nimepiga nayo pale kwa mali zetu, kuna kazi nilifanya na Ali, lakini bado tujafikia tamati nzuri, lakini nafikiri hizo ni kazi miongoni ambazo zilikuwa tayari kwenye malengo na zipo katika motion ya kuweza kukamilika.
Ali Kiba.
Endapo zitapata nafasi nzuri basi zitasikika. Lakini katika upande mwingine wapo vijana wengi wanafanya vizuri, ila nitawahitaji kufanya nao pale nitakapohitaji kufanya nao basi nitawapresent katika kitendea kazi kama hii.
Kwa kumalizia sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo vinatokea kama wewe ulivyosema, muziki umekuwa mgumu hadi watu wanatumia vitu vingine ili kupush muziki wao. Kama hivyo umezungumzia masuala mazima ya video. Ni ukiwa kama msanii mkongwe, zamani tulikuwa tuvioni hivi vitu, sijui labda kwa sababu ya teknolojia na issue zingine kama hizo. Sasa una wito gani kwa watu wahusika au hususan BASATA pamoja na wasanii kwa ujumla? Uzuri wewe ni mkongwe na unafahamu game vizuri na uliangalia game.
Yaani unajua kuna tamaduni pia zinatakiwa zizingatiwe kidogo, au nini unasemaga hiyo inazungumzia labda hivyo. Unajua sisi watu weusi kuna namna, yani kuna namna yetu ambayo ya kuishi ambayo haitakiwi kufanana na watu wengine, lakini sasa mtandao umetuletea ugeni, ugeni ule tukauweka moyoni, ndio tunautumiza si wenyewe, lakini wenyewe kule sidhani kama ni issue hivyo, lakini huu ugeni unatuumiza kwa sababu kuna watoto wadogo akili zao bado changa, anakuwa na smart. Kwa alimuona mtu fulani kaka hivi na watu wana like wana kama kumbe kinawezekana, lakini hajui kama yule mtu anamwangalia yuko Finland, hata Tanzania hajui hata harufu yake. Kwa hiyo mwisho siku anakuwa anaiga vile vitu. Niwapewe tu misingi mizuri, watoe ile misingi kama ilivyokuwa sasa hivi. Serikali imesimamia hichi kitu, viongozi naona wamekuwa macho mpaka video. Unajua katika video ili zivutie, tulikuwa tunaona lazima wakina mama kidogo miguu ionekane na vitu vingine, lakini vikizidi sana chupa linatiwa kapuni. Kwa hiyo hii ni misingi ambayo naona itaweza kutunyoosha vizuri ya kitu kama hivyo. Nafikiri wakipambania hilo tunaweza tukakaa kwenye line vizuri.
Sawa sawa. Kwa kumalizia MB Dog, mafans wanakuona sasa hivi kama ulivyosema kuna kazi nzuri ambazo zitatoka kutoka kwako. Mapishi yote yakishakamilika ndo utaanza kuachia hivyo vitu vyako kidogo.
Bwana Francis wote najua mko tayari, na maana kila siku mnasumbua bwana Dogimani rudi, Dogimani fanya. Namuomba Mungu pia nategemea dua zenu. Vitu vina vitu vingi. Unajua duniani kuna vitu vingi tunavyoviona na tusivyoviona. Tusivyoviona bila dua zenu ni kazi sana kusogea hapo mnapotaka nifike, lakini kwa imani na pawa ambazo za maombi zikifanyika nafika na raia wote watakuwa wameelewa kitu gani kinafanyika.
Asante sana.
Thank you.
Na bwana, mimi ni moja kati ya mafans wakubwa wa MB Dog. Since nipo mdogo nilikuwa nikisikiliza ngoma zake. Kama ulivyosikia vocal hiyo yenyewe imetoka hiyo, haijapita katika sound yoyote ile na bado yuko vile vile. Kikubwa tutegemee kazi nzuri kutoka kwa MB Dog, na mimi nitakuwa wa kwanza katika kuangalia ile hapo. Mimi naitwa Bernard Pangala, nyuma ya kamera yupo Boy Perfect. Asante, endelea kufuatilia Global TV.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Ila
Nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
Hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe, kamata.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.